Na tumeona tumekuwa mnaandaa hizo fights za mara kwa mara, tunaona sura mpya, mara nyingi hatuzioni sura zile zikijirudia, tunaona sura mpya. Kwa nini inakuwa hivi?
Riski mtoaji ni Mwenyezi Mungu, sisi wengine ni sababu tu kwa sababu nafikiri tumezungumza mara kadhaa kwamba sisi milango iko wazi na lengo letu ni kuwasaidia vijana. Ndicho tunachokifanya sisi, hatutarajii chochote kutoka kwao. Sisi milango iko wazi, na sio vijana Mafia tu, hata ambao wako nje Mafia Boxing, kama nilivyosema awali, milango yetu iko wazi. Mabondia ambao wako nje, nafasi hizi wazipate, tunawakaribisha waje, tuzungumze nao, tukae nao chini, tuone jinsi gani na wao wanaweza wakapata nafasi kama hizi. Mwenyezi Mungu atawapa riziki zao mbele ya safari. Ikitokea siku duniani bondia yule akafanikiwa, ataniongelea vizuri, kwa sababu hakuna kitu kibaya ndugu yangu kama ufe alafu watu wakuzungumzie vibaya. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ambayo tunajiwekea sehemu ya maisha ya baadaye katika maisha yetu, labda hatupo, tuko katika maisha mengine huko, watakuja kutuzungumzia vizuri na unaweza kupata ile baraka ya maneno yao. Kwa hiyo tunatoa nafasi hizi kuwasaidia vijana. Ni ngumu kweli kuwapa nafasi mabondia wote wa Tanzania. Na mara kadhaa huwa nasema sisi tunashukuru pia promotion nyingine zikijitokeza na kuweza pia kutoa nafasi kwa mabondia kama hawa ili kila mmoja angalau aweze kupata hizi nafasi. Si jambo zuri kuona kwamba vijana hawa wako wana talent nzuri, lakini wako street hawafanyi kazi, yani hawafanyi kitu, wamekaa tu. Mwisho wa siku vipaji vile vinafanyaje? Vinapotea bure, na pengine vingeweza kuipa heshima taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo sisi tunafanya pale ambapo tunaweza kufanya. Kwa hiyo milango yetu iko wazi, na ndio maana kila ikiandaliwa fight ya Mafia Boxing lazima unakuta sura mpya imekuja. Ni ile utaratibu kwamba tuliojiwekea wa kuwapa nafasi mabondia na wao waweze kupata nafasi kama hizi ili waweze kuonyesha vipaji vyao.
Sawa.
Yes.
La mwisho, mipango ikoje kuhusiana na Mafia TV? Nimeambiwa bwana, ukifika kukutana na mkurugenzi muulize, vijana wamemaliza chuo, watu wana ithibati, wako mitaani, watu wanauliza bwana, platform vipi ya Mafia? Kwa hiyo wamenituma, nimekuja kufikisha huo ujumbe.
Tupo kwenye kusubiri utaratibu kidogo ukamilike, kwa sababu nafikiri nyinyi mnajua kuna njia za kufuata ili muweze kuwa qualified kuweza kufungua kituo cha TV. Kwa hiyo tupo kwenye process hiyo ya kufuata utaratibu, then baada ya hapo kishakuwa tayari mambo yatakuwa tayari tu, wataona kila kitu brother.
Sawa.
Yes.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Mafia, mwezi wa 4 umetudodosea kwamba kuna jambo kubwa linakuja, unawaambia nini wadau mbalimbali, watu ambao wako mikoani?
Niwaambie tu kwamba wakae tayari. Mafia Boxing Promotion mwezi huu wa 4 wanakwenda kuangusha jambo moja kubwa sana. Mabondia wengi ambao tumewapa nafasi kutoka nje tayari wamesign contract na wameconfirm kuwepo. Kwa maana yake ni 99.9% kwamba jambo liko tayari. Kwa hiyo wakae mkao wa kula mwezi huu wa 4, tarehe ngapi tutawaambia, watajua ni tarehe ngapi jambo linakwenda kufanyika na ni wapi. Kwa hiyo wakae tayari tayari tu, jambo kubwa zito sana linakuja.
Kwa hiyo kuna utaratibu venue mpya ama ni zile zile tulizozoea?
No, kuna sehemu tofauti kidogo, watu wajiandae kuona kwamba tunafanya ngumi katika sehemu kidogo ya tofauti ambayo watu hawajaizoea. Ni sehemu ambayo it's amazing brother. Ukienda ukifika hapo sidhani kama utataka kutoka tena. Kwa hiyo Watanzania, jiandaeni katika hilo, kuweni karibu na vyombo vya habari ili muweze kupata taarifa rasmi lini, wapi fight inakwenda kufanyika.
Sawa. Bwana ni mkurugenzi wa Mafia Boxing Promotion Bwana Ali Sayumba, tumepiga na story alikuwa mazuri. Chukua ukihisi amekukera mwachie abaki nayo mwenyewe, lakini pia ameipongeza serikali kuhusiana na arena, lakini pia tumepata exclusive kwamba hata wao Mafia Boxing Promotion walikuwa kwenye hizo harakati za kutengeneza arena, kuwashirikisha wadau namna gani itakuwa swala la arena. Sasa isije kuwa story nyingine kajisemea Diamond, interview kubwa unakata kipande chako ambacho wewe unahisi kinakufurahisha. Ameipongeza serikali, lakini pia anatamani kuona arena kubwa na ipo na pia itapunguza makali kwa wao kama waandaaji kuweza kutumia hiyo arena. Lakini pia amezungumza kuhusiana na fight ya Salmin Kasim Mizinga.
Ambaye anatakiwa kucheza Marekani tarehe 25 mwezi huu. Salmin Kasim Mizinga atashuka pale nchini Marekani kwa ajili ya hiyo fight yake, lakini pia amezungumza kuhusiana na maendeleo ya gym inavyoendelea sasa hivi. Amemzungumzia Kanda Kabongo kwa kuwepo sehemu ya gym, lakini pia milango ya Mafia Boxing Promotion iko wazi, makocha, mabondia, wadhamini wote mnakaribishwa. Mimi naitwa Ali Mzuri, nyuma kamera Abu, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.